Coach Matola kwa namna alivyokaa pale na ukimweka sawa na swala la Ahmad.
Yeah. Yes, nilikuwa nasemaje? Yes, unajua inawezekana Ahmad, manake haya ni mambo binafsi unajua, eh? As much as ni mpira huu, kuna saa tunasema interest za nchi, lakini mind you kila mtu ana uhuru wa kufanya anachotaka. Inawezekana mimi napiga mboyoyo hapa, lakini bwana Ahmad yeye ni ndoto zake kwenda kuwa kocha msaidizi wa pili Simba pale.
Lakini kamanda, pengine kwenye contract hizi au makubaliano baina ya club labda na mtu kama kocha au mchezaji, huwaga kuna hivyo vifungu vidogo vidogo huenda vipo kwenye mkataba, labda pengine baada ya muda fulani sisi tunakupa kazi.
Kwa hiyo naam.
Sometimes huoni kama hicho kitu kinaweza katokea labda, kwa sababu mimi mmenitoa kwenye.
Tungekuwa tunaongelea ligi ya South Africa, Kenya au Uganda sawa, lakini sio ya Tanzania. Bado hiyo mimi sijaiona Tanzania.
Kwa nini unaamini Kenya na Uganda wanaweza hicho kitu, si hatuwezi?
Kwa sababu sijaona Tanzania bado.
Ndio pengine inawezekana kwa mara ya kwanza.
Umeelewa? Ukiangalia leo hii kwa mfano Kenya, ukipima rate ya former players ambao wamecheza mpira miaka hii tu kuanzia mwaka 2000 kuja juu huku, ambao leo ni makocha wakuu na wengine wanatoka mpaka Kenya wanakuja huku, ni kubwa pengine mara mbili au mara tano kuliko Tanzania. Kwa hiyo na ukiangalia leo hii watu kama Bernard Mwalala, Ibrahim Shikanda, Mwalala alicheza Yanga, Ibrahim Shikanda akacheza Azam hapa. Nani kuna striker mmoja Baraza.
Baraza
Yani a lot of coaches wamecheza na hao kina Nsajigwa, kina Ali Mayai wamecheza nao, lakini leo wenzao tayari wamekuwa makocha wakuu na tunaona sisi. Na ukiangalia Kenya hawana lundo la makocha wa kigeni kama ilivyo kwetu sisi. So what I'm trying to say ni kwamba as things stand, Ahmad Ally is better off kuwa kocha mkuu kwenye timu aliyoko. Kwa sababu as much as mtu kama Matola tunampenda and what not, lakini kazi yake kama kocha msaidizi ndani ya klabu ya Simba wakiwa na full bench la ufundi kama ilivyokuwa chini ya Fadlu pale ni ndogo, na Matola haondoki. Sasa kwa mfano fikiria Simba wampate kocha kwa mfano kama huyu wa Madagascar anayetajwa, Matola yuko naye pale, alafu Ahmad naye anakwenda naye kurundikwa pale pale.
Ahmad yuko pale. Sasa anakuwa wazawa sasa, wazawa
Lakini
No, hawa sawa. No, mimi sina tatizo leo hii kama Simba wakiamua kusema kwamba bwana kocha wetu mkuu ni Ahmad Ally, wala mimi sina tatizo.
wanajifunza mle ndani na
okay, so unakubaliana na hilo eh?
Lakini I have a big problem with wao kumchukua aende akaongezeke pale kwa Matola, wakati Matola mwenyewe tu hamjamuamini.
Mbona wachezaji hamsemi hivyo wakiwa wanatoka, wachezaji wanaotoka huko JKT na maeneo mengine?
Mbona wachezaji?
Mfano kama mimi sinauliza sasa in general, hili ni swali tu.
Mimi usiniweke kwenye hilo kundi kwa sababu
Unaweza usiwepo, lakini hili ni swali. Kipa wa JKT namba 1 anatoka pale na wote tunajua anakwenda kusubiri kwa kipa namba 2 pale.
Yeah.
Lakini tunasema kule huwezi kuacha deal, huwezi kuacha pale, kuna mambo mazuri pale. Lakini coach leo tunahisi kwamba akienda pale ana
Sasa kwa sababu umeniuliza mimi sitokujibu generally, nitakujibu kwa mujibu wa fikra zangu mimi kama mtu binafsi.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana tuwe na limit hata wachezaji watatu wa kigeni, ili wachezaji wetu wazawa wapate nafasi, kwa sababu leo hii mimi naamini itachukua muda mrefu mno kwa klabu ya Tanzania kutoa ubingwa wa Afrika.
Okay.
And I don't believe kwamba nafasi yetu itaendelea kuwa kubwa kama tukiendelea kuamini hivi kwamba blueprint ya kutoa ubingwa ni kutegemea wachezaji foreigners, kwa sababu hata hizo klabu kubwa zenyewe ambazo zinatoa ubingwa, foreigners ni kama 30% tu ya wachezaji wao. Kaangalia hali, majority ni wachezaji ambao wamewagroom, wamewatengeneza wenyewe. Kwa hiyo hata sisi we need to bring back culture ya kutengeneza, kutegemea na kuwavumilia na kuwapa muda wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi na ndio maana na advocate kwamba Simba kama mnamtaka Ahmad Ally, you better be ready kumfanya kuwa kocha mkuu, ila kumfanya tu kuwa kocha msaidizi haitomsaidia yeye individually na haitosaidia coaching industry ya Tanzania. Na mfano mzuri tunao Matola, si yuko pale siku zote? Kwa nini hawamwamini awe kocha mkuu?
Lakini mfano kama Matola anatoka, labda Matola atoke, Ahmad aje, Simba anaweza kuwa na mawazo ya namna hiyo.
I can assure you kwamba hawana hayo mawazo.
Hamna kamanda bwana.
Nakwambiaje? Yani kama hilo wazo likitokea kama hivyo, mimi nazungumza hapa kila mtu ananisikiliza, mimi nitakupa milioni 1.
Bwana wewe.
Kila mtu anasikia hapa.
Milioni mimi utanipa mimi?
Na uwezo wa kukupa hiyo milioni ninao, ndio maana nimesema.
Inawezekana labda anataka kuja kumfanya kuwa mkurugenzi wa ufundi, hatujajua. Anaweza
Ahmad Ali awe mkurugenzi wa ufundi wa kocha anayetoka nje.
Sasa kamanda
Mbona alitoka yule
mbona mwalimu na
Hansi katika orodha ya milioni na kuongeza na wewe, kama ikiwa hivyo Juma hayo anachukua milioni na wewe unachukua milioni.
Mwalimu?
akiwa kocha wa ufundi, Sasa Juma, mkurugenzi wa ufundi.
Akiwa kocha, akiwa yani kama hivi, yani hizi scenario mbili zikitokea kwamba Simba Wanampunguza Matola afu replacement yake ni Ahmadi au akiwa mkurugenzi wa ufundi kama hivyo unavyosema.
Sasa Juma
Mimi
au kamanda, yani
Na kama mnataka Ansi na Juma wachukue milioni, basi tengenezeni scenario hiki kitokee hata kwa wiki moja tu, afu rudini kwenye mipango yenu.
nadhani kama kwa hiyo kwa maana yako ni kwamba Ahmad Ally anakwenda kuwa kocha msaidizi wa tatu. I mean wa pili.
Ndio kina, yani kama hizo tetesi
Yaani baada ya Matola yeye anakuwa chini yake.
na inawezekana
ndio kinaenda kutokea hicho.
Basi mimi mwenyewe nitamshangaa.
Utamshangaa Ahmad.
Yani nitamshangaa kama anakwenda kuwa kocha msaidizi wa pili, mwenyewe nitamshangaa.
Lakini Simba ni timu kubwa bro.
anaweza kawa watatu.
Sababu
Kwa sababu kocha atakayekuja anaweza akaja na msaidizi wake.
Aha, ndio maana yake.
I
Kwani Fadlu alikujaje
mimi sidhani kama ni sahihi Ahmad Ally kwenda kuwa kocha msaidizi wa pili au wa tatu.
Sure.
Au wa kwanza.
Kwa mpira wetu wa Tanzania nadhani tutakuwa tume miss big time, kwa sababu ni miongoni mwa hao makocha ambao tuko nao wa kisasa ambao wanafanya mapinduzi makubwa sana. Na yuko JKT, ni hiyo JKT ambayo inauza wachezaji wengi wazuri lakini bado ina perform. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ana mwalimu mzuri ambaye anaelewa. Naweza nikamuelewa Ahmad Ally kama atakubali kwenda Simba kuwa mkurugenzi wa ufundi, labda kuwa kocha msaidizi wa pili, yani baada ya kocha mkuu basi yeye achukue nafasi ya Mato, labda naweza nikamuelewa.
Hapo sawa.
Lakini kwenda kuwa kocha msaidizi wa tatu sijui wa nne, kwangu mimi nadhani hai make sense. Na wao Simba haijalishi watampa kitengo gani, lakini wakimpata watakuwa wamepata kocha mzuri miongoni mwa makocha wazuri ambao tuko nao. Ana uwezo wa kuimprove performance za wachezaji. Mchezaji mmoja mmoja anaweza kuwaelekeza na wakaperform vizuri. Kwa hiyo
Unamwelekeza lakini chini ya coach mkuu, auelekezi tu.
no, benchi la ufundi linadili na timu nzima. Yaani siku ya mechi kocha mkuu ndo atakaa pale touchline anawaelekeza, lakini kwenye training kila kitu wote ni makocha. Mimi ni msaidizi, wewe ni kocha mkuu. Kwa wote tunadili kuboresha performance za wachezaji na ili timu ifanye vizuri.
Na kingine Ansi.
Kwa hiyo Ahmad ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi vizuri, lakini sidhani kama anaenda kuwa kocha msaidizi wa tatu au wa nne. Yaani itakuwa ni aibu.
Na kingine Juma, kwenye benchi anaweza kawa yule tunamuita development coach.
Ndio. Development coach.
Yani anakuwepo.
Kwenye benchi anakuwa ni development coach.
Kuna makocha aina hiyo.
hapa Tanzania kwenye ligi yetu?
Sio hapa. Yani hilo swali ambalo alikuwa anamuuliza Hans kwamba Hans alikuwa anamuongelea kocha Hamad kwamba ana uwezo wa platform wachezaji ama kuboresha viwango vyao. Ndio maana nikakwambiaje, kuna makocha ni specialist tu kwenye eneo hilo wapo.
Na kwa mfano kuna staili moja nimeiona sana kwenye timu za EPL. Unajua timu za EPL zina utamaduni ule kwamba kuna timu ya kwanza alafu kuna timu za vijana ambao wanashiriki. Kwa mfano kuna ile inayoitwa Premier League 2 ambayo wanashiriki under 18 hivyo. Sasa huyo ambaye anaitwa player development coach, mara nyingi unakuta kwa mfano anakuwa ni mchezaji ambaye hajastaafu mpira muda mrefu na anakuwa ni kocha, lakini pia anakuwa registered kwenye timu ya under 21. Kwa hiyo anakuwa anatoa maelekezo kwa vitendo uwanjani. Yaani unakuta kwa mfano kuna mechi inachezwa, aliwahi kuwa hivyo mtu kama Tom Huddlestone pale Man United, na sasa hivi Liverpool kuna midfielder mmoja huyo alikuwa anaitwa Jay Spearing.
Hata Enzo Maresca Charles, I mean Man City.
Ni kocha wa vijana lakini yuko registered kucheza under 21. Kwa hiyo yeye anafanya coaching huku anacheza na wale vijana kwa kuwaelekeza akiwa. Sasa hiyo ni mtindo ambao huku haupo, labda kama ukija labda
Sio unaweza kaanzisha.
Sio haupo, labda haupo.
uwe mpya.
Wanaweza wakaanzisha.
Simba.
Simba waanzishe hiyo kitu.
Kila kitu kinawezekana.
Yani kwa mfano si unaona kuna mchezaji kama let's say kwa mfano mtu kama Jonas Mkude ni mchezaji veteran ambaye anaelekea mwisho wa career yake. Kwa hiyo kama akiwa ana leseni labda leseni ya ukocha anakuwa integrated.
Na wachezaji.
Sasa sema shida ni kwamba sisi huu utaratibu kama hii Premier League 2 ama kule South Africa ile wanaita Multi Choice Disc Challenge hatuna kama hiyo. Kwa hiyo matokeo yake ndo maana nafasi kama hiyo ni ngumu. Tunaweza tukaiongelea kinadharia tu kama hapa.
Lakini hiyo wachambuzi nimependa sana mlivyoongelea development huyo kocha. Lakini hivyo vitu kama huko haviwezekaniki hivyo tuviache kwa bado.
No, vinawezekana, ni dhamira tu,
Hatujaamua.
Sasa kocha msaidizi huyu ni anayetekeleza majukumu ya kocha mkuu, si ndio hivyo?
ni dhamira tu.
Yaani kila kitu kocha mkuu ndo anajua.
Hapana.
No, kwa huku yani ndo mwenye program.
Yaani ndo mwenye program.
Ama data akiwa bora kiwango gani akienda pale.
Hapana.
Kwamba Hamad anaweza kwenda pale na yeye na fikra yake pale.
Watu wanashare knowledge.
Tunaweza kushare knowledge, lakini
Mfano mimi naweza nikakupa mfano.
Msikilize kwanza, huyu anataka kusema kitu.
yani mi naamini unaweza ukawa una knowledge kubwa sana, ila maamuzi ya mwisho kwenye mpira wetu sisi yanafanywa na kocha mkuu. Na ndio maana hata ikitokea tukinyolewa, tunanyoa kocha mkuu, msaidizi anaweza kabaki.
Kwenye mpira wetu.
Na ndio maana kwa mfano umeona kwa mfano Ibenge amekwenda Azam
Sawa, kama kwenye mpira wetu.
Sasa kwani Magunga tulikuwa tunaongelea mpira gani sasa?
pale.
Niko naongelea kiujumla.
Amekwenda amemchukua yule Makiadi ambaye alikuwa kocha mkuu Tabora, alishakuwa kocha mkuu Dodoma, amemchukua akawe msaidizi wake.
Tabora.
Umeona kwa mfano kama Gamondi. Gamondi ana msaidizi wake yule Ndau ambaye yuko naye sehemu yoyote.
Musandawa.
Sawa.
Mwanaye yule.
Ukiangalia kwa mfano kama Simba Matola yeye yuko pale. Sawa, lakini makocha karibu wote, Benchika alikuwa na watu wake, huyu Fadlu alikuwa na watu wake. Kwa hiyo sometimes unajiuliza hata role ya huyu mtu hasa ni ipi, kwa sababu anakuwa yani hakuna mahali ambako wanafanya consultation, kwa mfano kumuuliza kwa maybe hivyo kumonitor.
Labda ku monitor program.
Ndio maana mimi natamani sana kuona siku Matola akirudi kwenye kuwa kocha mkuu in his own right, ili ifike wakati Simba waje kumwamini kama kocha mkuu.
Na kingine,
Maana it's pointless ya kuendelea kuwa msaidizi wa kudumu afu hakuna hata malengo ya
kwa nini sasa viongozi waanze kutafuta kocha msaidizi wakati mkuu hajapatikana?
na pia tunaishi kwenye ule ule msemo kwamba kitroti kipa
Na mara nyingi
Anatoka kipa.
Unajua
Tusikute Matola ndo anaondoka au?
hatoki beki.
Unajua makocha wengi duniani wanapenda kufanya kazi na wasaidizi ambao wanaaminiana. Yaani kwa mfano kama Gamondi anatembea na Ndao, yani anajua at any cost Ndao hawezi kumsaliti Gamondi. Yani unajua inaweza ikawa inatokea kwenye timu kocha ametoka Belgium afu msaidizi ni Mbongo, afu Mbongo huyo huyo akahusika kuanzisha migomo ya kumkataa kocha mkuu.
Yeah.
Umeona? Kwa mara nyingi sana makocha wengi wakuu wanapenda kufanya kazi na wasaidizi ambao wanaaminiana. You see? Lakini hata hizi timu zenyewe zinahitaji makocha wasaidizi ambao zinawafahamu na kuwaamini, ili kama kuna ajenda yoyote inapenyezwa na kocha mkuu, wakocha wasaidizi waweze kwenda kuripoti kwa viongozi. Kwa hiyo huwa ni 50-50. Sio kama tunaelewana. Huwa ni 50-50. Kwa mfano pale Simba utaona wanakuja makocha wakuu, lakini Matola yuko pale. Kwa sababu viongozi wa Simba wanaamini katika Matola.
Sasa ninyi ndio hiyo tukikaa sisi hapa tunasema Matola mbona apewi timu? Kumbe hata wale makocha wanapokuja hawampi ushirikiano kwa sababu wanamkuta tu. Wanasema huyu sio mtu wetu, wakija
Inategemea.
Sasa unajua Hansi,
wanaongea wao tu.
Inategemea.
hiki ulichokizungumza pia cha kwamba mtu unayemwamini, mimi nitakutolea mfano very recent na ni mfano ambao uko karibu yetu kabisa hapa. Nasreddine Nabi alipokwenda Kaizer Chiefs alikwenda na wasaidizi wake, na mmoja wao alikuwa ni Cedric Kaze, lakini kafukuzwa kazi mwenyewe, wenzio wote wamebaki.
Cedric Kaze, yeah. Na nimeona juzi interview Kazi anahojiwa kwamba
Na moja ya sababu moja yes, na moja ya sababu ambazo zimetajwa za kufukuzwa kwa Nabi inasemekana kwa mujibu wa ripoti zilizoko kwenye vyombo vya habari vya South Africa ni fitna ambazo zimeanzia kwenye benchi lake la ufundi mwenyewe, nao ni watu ambao wanawaamini.
Kazi bado yupo. Ndio aliwaleta
lakini issue ya Nabi si ni issue ya nani, ya leseni,
qualification.
Hiyo leseni ni kile ambacho Kaizer Chiefs wamekicommunicate kwa waandishi, lakini kuna mengi ambayo hawakuya communicate ambayo
qualification.
Sasa hata hao
Lakini
watu wanayajua.
wasaidizi
wale jamaa kwa mfano
Kwa sababu nikuulize, kuna leseni gani ambayo Nabi anayo kazi
Nabi alikuwepo hapa nchini. No, inawezekana Kazi amesoma sana, amekuwa nje.
ipo, inawezekana. Na unakuta hata yule ana qualification tu,
kwa hapa
Inawezekana nayo.
lakini kuna sehemu inawezekana, hii
Afrika?
Inawezekana.
inawezekana kama
Nabi alikuwepo nchini hapa kwenye Sama. Nadhani watu ambao wanafuatilia peji zetu waliona. Na moja kati ya timu ambayo alifanya nayo mazungumzo ni Azam. Na kulikuwa kuna possibility ya Azam kumwajiri Nabi kabla ya Ibenge. You see, moja kati ya vitu ambavyo Nabi alivizungumza ni kwamba alikuwa under pressure. Yani Kaizer walikuwa na pressurize tangu msimu uliopita. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa anataka kufanyaje? Kuondoka, lakini kwa bahati mbaya alikuwezekana. Kwa hiyo issue ya kazi kumfanyia fitina, I don't think so. Ingawa yeye mwenyewe amehojiwa pia kwamba amemfitini akakataa, akasema mimi sijamfitini, tunafanya kazi pamoja na nini.
Sasa unategemea kubali?
Yani Hans hiyo interview ulitegemea angekiri kwamba bwana kweli nimempiga
Na kwani huyo Kaze atabaki hapo muda mrefu? Anyways,
Lakini mshikaji wake wanatembea
figisu figisu.
yeah.
Sasa
pamoja, Morocco pamoja, South Africa pamoja.
imekuwaje kafukuzwa Nabi peke yake, wale wamebaki?
Na unaweza ukashangaa Nabi anapata timu, anamchukua tena kazi.
Anamchukua Kaze.
Kwa sababu wanaaminiana.
Au hata wakina Kaze nao wanaweza wasikae hapo muda mrefu tena, wakakaa tu muda mfupi wakaondolewa.
Wakafukuzwa.
Possible. Anyway, watu wasitafute kwanza makocha wasaidizi kabla ya wakuu. Mimi nadhani imekaa vizuri. Wakuu waseme wanataka watu gani.
Mimi Simba, mimi kwa upande wangu mimi binafsi, kwanza na washauri wapate kocha mkuu mwenye uwezo.
Yes.
Afu kocha mkuu wampe uhuru wa kuja na msaidizi wake ambaye anamwamini. Then wapate fitness coach mwingine ambaye atakuwa wa viwango, ambaye atakuja kuimprove performance za hao wachezaji na work rate zao. Then kama wanamtaka Ahmad Ally, wampe jukumu la kuwa mkurugenzi wa ufundi ambaye atabeba project ya ile timu. I think addition ya hao watu wanne kwenye timu ya Simba itakuwa na mchango mkubwa sana.
Itakuwa noma. Na inawezekana Hans, kwa sababu Yanga pia wana mtu wa ufundi, alafu kingine yes.
Bwana Matthew.
Hivyo ashaondoka Miludi nani Molin.
Nani Mwalini aliondoka. Ya Miru, nani yule Matthew ndo.
Inawezekana kwa sababu kama tumesema Simba falsafa yao ndio hiyo ya kucheza mpira mzuri, sijui umenielewa, ya lunyasi hiyo. Na tukiangalia Ahmad Ally ndio alichukua na kifanya akiwa na JKT, maybe inaweza ka make sense
Basi lakini sasa jamani.
Wa kwanza kuletwa kwenye timu wewe ni Ahmad Ally.
kwenye upande huo.
Na ndo wamemtaka akiwa wa kwanza.
Yeah.
Lakini sasa ninyi jamani, Ahmad anakwenda kumwassess, labda amekuja kocha wa viwango vya juu kabisa.
Yeye ndo anaenda kusuggest ajiriwe ya Malaya.
Ndio. Kwani wewe una mashaka?
Sasa wewe unashangaa.
No,
Kisa ni
Yaani
yani hao mawazo yenu guys ni mazuri sana.
Mtanzania.
mimi nawaza
Lakini mnawaza vitu vikubwa sana ambavyo
kamanda. Yes, mimi unajua kwa nini mimi nafikiria
How?
wala hata au mawazo hayapo.
Rich? Na Ahmad hapa anapiga simu, sijui tuzungumze naye.
Pokea.
Pokea, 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 pokea.
Mpokelee.
Okay, ngoja tuone kama tutazungumza. Lakini sasa jamani, mtu ana lazima nitamwambia kumwassess tena kocha wa kutoka Ulaya.
Mwambie tuko hewani lakini eh?
Kwani Ahmad hawezi?
Halo?
Kwamba Ulaya ni kina nani?
Kaka.
Mwalimu Ahmad, habari yako?
Salama bana, samahani umenipigia nilikuwa kwenye press kidogo.
Alright, nilikupigia na sasa hivi tunavyozungumza hivi tuko kwenye kipindi bwana, tulikuwa tunakujadili hapa tukataka kukushirikisha bwana. Tunaomba muda wako dakika kama 2 tu hapa.
Ah, okay, karibu sana.
Okay. Moja ya mjadala wetu hapa tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba unahitajika na Simba. Tunahitaji uthibitisho wa taarifa hii kwamba kuna ukweli wake kwamba pengine viongozi wa Simba wamekutafuta kwa ajili ya kazi pale Msimbazi.
Hapana, hata mimi naona tu kama jinsi ambavyo nyie mnaona na mimi naona hivyo.
Hakuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika.
Hapana, hapana.
Na vipi, uko tayari ikitokea?
Hapana, siwezi kuwa tayari kwa sababu niko na mkataba na JKT
Ndio.
ya na project na JKT from now. Nafikiri focus yangu na ambition zangu ziko hapo now.
Lakini Simba pia ni pakubwa zaidi, hata project yako unaweza ukaipeleka pia Simba kule pakubwa zaidi na ukaliendeleza.
Yeah, in process one day yes, itakuwa hivyo, lakini it's not now.
Kwa maana hata meza ya mazungumzo kwa sasa hamwezi kuketi.
Hapana.
Unakataje room ya kuzungumza? Kwenye kuzungumza mnaweza mkaelewana, Mwalimu Ahmad?
Ah, mazungumzo huwezi kuyakataa, ila hicho ambacho wewe labda unakifikiri sasa ndio inaweza kuwa hapana. Mazungumzo huwezi kukataa mtu kuongea, ndio maana hata mimi na wewe hapa tunaongea.
Ndio.
Yeah.
Lakini wewe mtazamo wako ni upi hasa kwenye karia ya ufundishaji ukiwa uko kwenye timu ya daraja la kati na timu inayotajwa ni timu ya daraja la juu?
Yeah, I think hakuna mtu ambaye atamani kufikia hayo malengo ya kuwa kwenye top timu ambazo ziko kwenye madaraja ya juu, lakini haiwezi kuwa kwenda tu tunaenda kama yani unapanda lift, hapana. Ni process, taratibu taratibu.
Kochi, mimi na swali hapa.
Yes.
Swali kidogo la kizushi. Kipi bora, kuwa kocha mkuu wa JKT au kuwa kocha msaidizi wa Simba?
Kuwa JKT, I'm a head coach. Ambition zangu, I'm a head coach.
Na unaweza kuwa mkurugenzi wa ufundi ukipata hiyo nafasi labda Simba?
For now hapana, bado na deal kwenye I'm a coach, head coach. Ikifika hiyo ukurugenzi itakuwa ni part nyingine, lakini from now mimi my passions ni kuwa coach na head coach, it's not assistant coach, itakuwa huko nyuma.
Siku moja unatamani kuwa kocha wa timu kubwa kama Simba au Yanga. Lakini hapo ulipo Ya, lakini hapo ulipo JKT ni sehemu ambapo hakuna pressure kubwa, na hizi timu kubwa tunajua pressure ni kubwa.
Yes, ni matamanio ya kila mtu.
Maybe tukutarajie huko baada ya miaka mingapi kwamba utakuwa tayari kuzifundisha hizo timu kubwa?
I think kila mwalimu anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo mimi objective zangu nakwenda taratibu taratibu on process, nitafika huko kama jinsi ambavyo nilikuwa assistant kwa miaka karibu 6, nikaona sasa okay, now nahitaji kuongeza knowledge na kuwa kwenye head. Now niko kwenye head, nahitaji ni progress kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Siwezi kusema ni muda gani, lakini nipo kwenye process hiyo, taratibu taratibu.
Tumalize tu labda mfano leo ukikutana na kocha, naamini kuna makocha wengine wakubwa zaidi una dream kufanya nao kazi. Mwalimu Ahmad, labda imetokea kuna kocha mkubwa zaidi na unahitajika kuwa msaidizi wake ili kuongeza pia knowledge, bado unaona haitoshi kwa wakati huo?
Hapana, haitoshi. Mimi nitaongeza.
Okay. Okay, Mwalimu Ahmad, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante bro, asante.
Haya bwana, asante sana, asante sana Mwalimu Ahmad huyu akiungana na sisi hapa. Mambo mazuri, dakika ni 2 baada ya saa 5 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Unasikiliza Bonge la Radio ukiwa wapi? Na tuna imani kubwa mmemsikia Mwalimu Ahmad amejibu vizuri, amenyoka.
Amenyoka. Mwalimu ambaye amenyooka hata uwanjani unamuona, yani yuko wazi. Ni kweli anaweza kusikiliza ofa, lakini ukimsikiliza in depth ni kama hayuko tayari sasa hivi kutoka JKT unless watu waje na ofa ya kupindua meza na project ambayo inaeleweka na unamuelewa, kwa sababu yuko sehemu ambapo hana pressure kubwa, lakini anaendelea kujifunza na anafanya vizuri. The more ambavyo anafanya vizuri ndivyo ambavyo anaendelea kutengeneza fan base na confidence kwa watu, anaendelea kumwamini. Kwa hiyo inawezekana baadaye, baada ya miaka mitano mingapi, ukasikia Azam FC, ukasikia Simba au Yanga wanasema okay, sasa tumechoka makocha wa kigeni, sasa tunakuamini wewe kwa sababu una hiyo experience, umefanya hili, umefanya lile, tunakupa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Usimkatie mtu tamaa. Na inawezekana isiwe Simba na Yanga, ukasikia Gor Mahia kutoka Kenya wanamchukua kuwa kocha mkuu, labda KCCA ya Uganda kwa sababu na yenyewe ni timu kubwa, wakamchukua akawa kocha mkuu. Kwa hiyo huwezi kujua ni nini ambacho kitatokea kwenye future.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.